Isiyo na uvumilivu, roho iliyokosa uvumilivu. Na hiyo roho iliyokosa uvumilivu ni roho ambayo inaweza kuharibu kila kitu katika maisha yako. Amen. Kwa sababu ukiwa na roho ambayo haina uvumilivu, wewe ni mtu wa kuwaza kila kitu, wewe ni mtu wa kutangatanga, wewe ni mtu wa kutembea sehemu usiyoijua. Mahali unapoenda huna uvumilivu wa kukaa utulie. Wewe ni mtu wa kutangatanga, wewe ni mtu wa kwenda kila mahali, na utembeapo hakuna amani. Mtu huyu ni mtu wa manung'uniko, maana ni mtu asiye na uvumilivu. Mtu huyu hana shukrani, maana ni mtu asiye na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukipata mtu huyu, hata kama ni maisha mnaishi pale pamoja, utakuta huyu mtu hautaishi na amani, maana huyu mtu moyo wake hauko hapo. Na kama unaona kwamba yeye yuko hapo, basi yuko hapo mwili, lakini roho haiko pamoja na wewe. Sasa huyu mtu ni mtu wa kutangatanga, ni mtu wa kuongea mengi, mpaka umuulize, una nini ndugu, una nini dada, mbona moyo wako hauna kuvumilia? Lakini kwa sababu amepewa roho isiyosikia, shetani amekuja akamwondolea ile roho ya kusikiliza, akamwondolea ile roho ya kutosikia, akamwondolea ile roho isiyo na uvumilivu. Sasa huyu mtu unaongea naye, lakini unaongea neno la bure, maana hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kutangaza kwamba roho isiyovumilia inaweza kuvunja hata nyumba, inaweza kuharibu hata kazi yako, inaweza kufanya hata usiwe na maisha mazuri, maana huna moyo wa kuvumilia. Haleluya! Wakati ninaposema hivi ni kwamba hata wakati umezaa mtoto wako uko naye pale kwa nyumba, lakini huyu mtoto hana moyo wa kuvumilia, hata masomo menyewe yatamshinda, hata utakapomfanyia kitu hawezi tosheka. Maana huyo mtu si mtu wa kuangalia kwamba hiki kitu kinafaa vipi. Baraka utazipata wapi kama hautavumilia?